Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekemea vikali vitendo vya rushwa vinavyofanywa na baadhi ya maafisa uhamiaji na kusababisha zoezi la kukaribisha wawekezaji kutoka nje kuzorota. Kutoka Tanga, William Mngazija anaripoti.
Akizungumza katika chuo cha uhamiaji kilichopo wilayani Mkinga mkoani Tanga, Rais Samia amesema
Kwa maana hiyo, mgeni akifika uwanja wa ndege au mpakani, akiona kuna ugumu wa kupata visa aliyoingilia, anasema nimekuja kwa shughuli hii, anagongewa visa ambayo iko rahisi, anaingia nchini, anakaa siku anazoweza, alafu anatoka bila kushughulikiwa. Ningeomba sana punguzeni urasimu kwa aina zote za visa, na kwa sababu sasa hivi mnatumia teknolojia, hakuna sababu ya kuchelewesha watu kupata visa. Kwa wale wote mnaona kwamba hawana tatizo wao kuingia nchini kwetu, hawana tatizo la kiusalama.
Awali mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba amemwomba Mheshimiwa Rais kufanya utaratibu wa kuzungumza na marais wa nchi za Ethiopia na Somalia kufuatia idadi kubwa ya wahamiaji kutoka nchini kwao ambao wamemaliza vifungo vyao lakini bado hawajachukuliwa.
Mheshimiwa Rais, miongoni mwa mlindikano mkubwa katika magereza yetu kuna watu ambao tunawaita wasafirishwaji, ambao hawa watu sio, hawana kosa lolote, sio wafungwa wala sio mahabusu. Kwa mfano leo, taarifa za leo, tuna mahabusu na wafungwa zaidi ya 2053.
Awali akielezea mafunzo hayo na jinsi chuo hicho kilivyoanzishwa ili kukabiliana na waingiaji haramu, Anna Makakala, kamishna wa jeshi la uhamiaji nchini, amefafanua.
Pongeze wahitimu, yaani askari wapya wa uhamiaji katika kujiunga na jeshi letu, na nawakaribisha na kuwatakia kufanya kazi kwa bidii, weledi, uadilifu na wawe tayari kufanya kazi sehemu yoyote watakayopangiwa kulinda nchi yetu.